Usiku wa kuamkia leo Jumapili kumefanyika shindano la Miss Tanzania mwaka 2018 na mshindi anaitwa Queen Elizabeth. Lakini kabla ya hapo, mtandaoni kulikuwa kuna sambaa picha za zawadi ya gari ambayo mshindi huyo atakabidhiwa ama amekabidhiwa. Ni picha ambazo watu wengi sana wamekejeli ile gari wakiona kwamba sio gari ya hadhi ya kupewa mshindi wa Miss Tanzania. Miongoni mwa watu ambao wamekejeli zawadi hiyo ni Jacqueline Wolper ambaye amefululiza kwa kuweka picha na vijembe kuponda gari hilo. Alianza kwa kuweka video ya Nicki Minaj akicheka na kuandika "My mood right now, I'm very, I'm very hoves, nakosa hata cha kuandika. What is Terios? Terios is mkangafu. Nimesikia jina la gari linaitwa Terios. Lem get a strap. Hashtag mburukenge ni mburukenge tu. Nimeamini leo. iPhone X vs Terios. I love iPhone X more." Bila shaka hapa anamaanisha kwamba iPhone X ina thamani kubwa kuliko Terios. Akaja kuweka video nyingine ya mtu ambaye anaendesha baskeli kwa kasi sana na kuandika "Miss TZ wa Tanzania tunakuhitaji sana kwenye kona, ukiendesha hiyo Terios usifanye kama huyu baba atupele tukakukosa. What is Terios? Hashtag Hoves. Wolper kuishia hapo, aliweka video ya trekta ambayo imekwama kwenye matope na kuandika "Bila kusahau kwenye matope usisogee kabisa, I'm Hoves." Hakuishia hapo tena, akaweka video ya msanii wa Nigeria maarufu sana huyu ambaye amekuwa akicheza uhusika wa kikatili na dharau. Inamuonesha hapa akiwa anafyonza na kuandika "Jina la Tanzania ni kubwa sana, muwe mnachagua na pakuliandika." Akaja kuweka tena video ya mwanaume ambaye sio Riziki akishuka katika gari na kutembea kwa mbwembwe kwelikweli na kuandika "Pose la new car in town, lakini sio Terios, please I'm sorry. What is Terios? Terios is mkangafu." Wolper akaja kuweka maelezo sasa mengine akieleza kwa nini ameandika vile. Jamani, mimi sina tatizo na huyu dada aliandaa Miss Tanzania, kwa maana ya Basilla Mwanukuzi ambaye alikuwa Miss Tanzania, ila tatizo ni kwamba aliwaandama sana waandaaji wa Miss Mwanza juu ya zawadi ya gari ya Miss Mwanza mpaka wakapelekwa kwenye uongozi wa serikali na kuandikiwa barua mpaka mashindano kutaka kusitishwa, na akawafanya wahusika kutukanwa sana mtandaoni, na wakati gari iliyokuwepo nyingine mpya. Nilikaa kimya nikiamini kwamba huyu dada ni mtetezi wa walimbwende, nikiamini kwamba siku ya tamasha kubwa kama la Miss Tanzania atafanya wonders. Haikutosha, baada ya kucrash zawadi ya Miss Lake Zone akaitisha press conference na alijiuliza swali kuhusu mimi na akalijibu yeye mwenyewe bila kuuliza na mwandishi yote. Swali la kwanza nililojiuliza ni je, nina tatizo naye? Hapana. Katika kumbukumbu zangu nilishawahi kufanya naye kazi, lakini sikuwahi kumvunjia heshima yeyote. Lakini pia alishawahi kunisupport kuvaa kwenye ofisi yangu ya House of Stylish. Anyways, nisiongee sana. Huyu Mburukenge hapa juu anaelezea ile picha ambayo ameweka, ameambatanisha na maelezo haya. Huyu Mburukenge hapo juu ana tabia tano mbaya, na katika hizo tano, tatu huyu dada anazo. Sasa ni kuombe tu dada yangu, jifunze kuweka akiba ya watu na usimchukie mtu asiyekuchukia bila sababu. Lakini pia ungekuwa na akiba ya watu usingekosa hata pa kupata RAV4 ya kumzawadia Miss wetu. Sina tatizo na Terios, ila kwa jinsi ulivyoiponda zawadi ya Miss Lake Zone imebidi niwe na tatizo na Terios. What is Terios? Nikikumbuka ulichokifanya Mwanza na ulichokifanya leo, ndo pale napoamini mchawi ni binadamu. Na kuombea ubadilike, acha tabia ya roho mbaya na chuki bila sababu, utatimiza ndoto zako bila kikwazo na kila upangalo litaenda sawa my sister. Bado na kuheshimu na itabaki hivyo siku zote. Sasa mwingine ambaye pia amekejeli zawadi ya gari ni mwandaaji wa Miss Lake Zone na Miss Mwanza, ambaye kama ambavyo ameeleza Wolper ni kwamba zawadi yao vile vile iliingia katika headline baada ya kuonekana ni gari mbovu, wakaambiwa wabadilishe na walifanya hivyo. Mwandaaji alikuwa ni Jembe ni Jembe ambaye tunamfahamu, alikuwa mtangazaji wa Clouds zamani, Sebastian Ndege ambaye sasa hivi anamiliki redio ya huko Mwanza itwayo Jembe FM. Kwanza aliweka picha ya gari hilo na kuweka emoji za kucheka. Akaja akaweka picha nyingine sehemu ya tairi gari hilo la Miss Tanzania ambalo amepewa na akaandika Miss TZ oye.
Baadaye akaja akaweka picha ya mwanaume mweusi na kuandika, na wacheki tu, ole wake anayeinanga zawadi ya mabosi wakuu waliosema eti waandaaji wa Miss Lake Zone hawana nidhamu na Wolper hana sifa ya kuwa jaji. Da, Mungu huyu. Kwa hiyo hapa, kabla siendelea kusoma maelezo ya Jembe ni Jembe, ni kwamba tayari hapa ametueleza sasa kisa kingine kwa nini Wolper ameiponda ile zawadi. Ni kwamba kumbe Basilla Mwanukuzi alimkataa Wolper kuwa jaji. Sasa haijaeleweka kama alimkataa kuwa jaji wa hapa Miss Tanzania ya hapa ama Miss Lake Zone. So ameendelea, finally the puzzle is figured. Nilijiuliza sana, sikuwahi kupata jibu. Kulikuwa na uharaka gani wa hawa watu kushambulia zawadi yetu ya awali ya Miss Lake Zone? Na pia tulipoamua kununua ingine, tumefika showroom a day before our event ambayo walitaka kucancel. Mwanadada anatuuliza, kwani ni lazima mtoe zawadi ya gari? Akimaanisha tusinunue ingine kureplace iliyokosolewa. Da, kuna somo la kujifunza juu ya maisha haya hapa duniani. Acha mie nilale tu, mtaniambia mshindi nani, maana nasikia top 5 ishapangwa, ninayo nishatumiwa hapa. Ngoja tuone movie linaishia wapi. Hapa mbavu zinauma, nishapiga panadol nilale na sipo huko, alafu nimsikie yule dishi anadai Nyembe amenyabotage show jinga. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Jembe ni Jembe ameiponda pia zawadi ile. Sasa mwandaaji wa Miss Tanzania mwaka huu kupitia kampuni yake ya The Look Company ambaye anaitwa Basilla Mwanukuzi, alikuwa Miss Tanzania mwaka 1998. Amejibu sasa hizo kejeli. Alianza kwa kuweka picha ya gari hilo na kuandika, pongezi kwa Miss Tanzania 2018. Pongezi kwa warembo wote mlioshiriki Miss Tanzania 2018. You made us proud. This is just a beginning. We did it. Tunamshukuru Mungu. Hasira za kukataa scraper ya zawadi ya Miss Lake Zone inawafanya watu kuwa maadui na kupinga chochote kitakachofanywa na Miss Tanzania. You will not succeed. Nyinyi mna edit picha na kusambaza. Watu wamekuja wameona live na wataendelea kuona live. Na kwa taarifa, kumbe waliyataka mashindano ya Miss Tanzania, kumbe hawakufanikiwa. Sasa kuharibu ndio furaha yao. Move on, kila kitu ni mipango ya Mungu. Basilla ametoa siri nyingine tena kwamba huenda kampuni ya Jembe ni Jembe ambayo inaandaa Miss Lake Zone chini ya Sebastian Ndege nayo kumbe ilikuwa inawania ipate kibali kutoka BASATA ya kuandaa mashindano ya Miss Tanzania kwa ujumla. Jamaa ni mtu mwenye uwezo, kwa hiyo naye angeweza tu kuandaa vizuri. Kwa hiyo Basilla anamtupia lawama Seba kwamba anamponda hivi kwa sababu yeye vile vile mkate wake umechukuliwa na Basilla. Sasa akaweka picha nyingine tena akiandika, wanalazimisha tufanane, watu wazima hovyo. Kuedit na kusambaza hakuondoi ukweli kuwa you were not serious at presenting Miss Lake Zone Prize. Pongezi kwa The Look Company Limited, akipongeza kampuni yake ambayo imeandaa. Nimeona Ndege vile vile ameripost post ya Lemutus ambayo ni ndefu sana, akiponda pia gari hilo na jinsi ambavyo amedhalilisha ama ameshusha chini brand ya Miss Tanzania. So nachojiuliza hapa ni kwamba kama mashindano yakiendelea, kwa sababu sasa hivi ni kwamba Basilla Mwanukuzi akiwa na kampuni yake The Look, yeye ndio ambaye ataendelea kuwa na kibali cha kuandaa Miss Tanzania, na yeye ndio ambaye huwa anachagua wale ambao watashiriki kuandaa mikoani. Sasa kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea kati yake na Sebastian Ndege, sidhani kama mwakani itakuwaje kwamba atampa kibali cha kuandaa Miss Lake Zone na Miss Mwanza ama atampotezea, kwa sababu tayari hawa wameshakuwa maadui jinsi ambavyo hii issue imeendelea. Lakini labda nikuulize wewe mwana SNS, umeiona zawadi hiyo kwa video na picha ambazo zinasambaa mtandaoni ama katika YouTube hapa ama katika channel mbalimbali za YouTube? Kama umeiona, una mtazamo gani wewe? Unaungana na Wolper na Seba kuhusiana na kuiponda gari hii ama unamtetea Basilla Mwanukuzi? Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Hi, this is Felicia Endersby. I'm a production creative and a presenter for Kweze Sports. You're watching SNS, Simulizi NaSauti. Stay tuned for all your entertainment fixes. One love, Tanzania.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, Michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.